Wassalam wa tamu taslim wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa muktadha wa hali ulivyo, inshallah tutajaribu kufupisha khutba ya shekhe kwa mukhtasari ambayo Allah ataniwafikisha. Khutba ya shekhe alikuwa anaelezea hadith kwenye Sahih Bukhari, hadith ambayo shekhe anasema ni hadith nyepesi, hadith fupi. Lau tungemkalifisha kila mmoja wetu kuhifadhi, basi lingekuwa jambo la jepesi. Lakini ndani ya hadithi hii kuna maana, muktadha, tafsiri nzito sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa kusema baba wa istighfari, dhikri za kumwomba Allah msamaha, dhikri iliyokuwa bora ni dhikri hii. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisoma hii dhikri ambayo ni Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii dhikri niliyosoma hii ndiyo ilikuwa maudhui ya shekhe kwenye khutba, na ndiyo maana kemkem iliyojaa katika hadithi hii. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, atakayeisoma hii dhikri, hii dua, kwa sababu hii dua ni miongoni mwa adhkar zinazosomwa asubuhi na usiku. Yoyote atakayesoma hii dhikri, si kusoma tu kwa ulimi, akawa na yakini nayo ndani ya moyo wake, na huwezi kupata yakini mpaka ufahamu maana yake. Kisha aliisoma asubuhi akafariki kabla ya kufika usiku, basi ikiwa alikuwa ameisoma tena kwa yakini, basi ni haki kwake kuingia peponi. Ni jambo ambalo linapaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, ni zawadi kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio neema ya Uislamu. Shekhe akasherehesha kueleza dhikri hii maana yake ni nini, ili uweze kupata muktadha wa dhikri hii. Allah turuzuku pepo mimi na nyinyi wote, semeni amin. Dhikri imeanza na Allahumma anta rabbi, Mola wangu wewe ndiye mlezi wangu. Sheikh akasema dhikri imeanza na ar-rububiyya, tauhid ar-rububiyya. Mja anakiri kwamba Mola ndiye mlezi wake, na tukisema Allah ni mlezi wako, maana yake yeye ndiyo ambaye anayeendesha mambo yako yote, anayekuruzuku, anayekufisha, anayekuhuisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja anakadimisha, anatanguliza utangulizi wa kuonesha ya kuwa yeye ni dhalili. Tena akasema khalaqtani, umeniumba. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, umeniumba hali ya kuwa hakika mimi ni mja wako. Kisha ikaja kwa ya pili akaongeza kwa tauhidul uluhiyya, akasema la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umekiri ya kwamba mambo yako yote yapo chini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio mlezi wako, basi ibada usiisogeze isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi watu leo hii wanaabudu mashetani, wanakwenda kwa wachawi na waganga, wanaambia usichinje isipokuwa kwa jina la jini fulani, kisha mtupe. Na anamwambia endapo utachinja usitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah kwenye surat al-An'am mwishoni anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema hakika sala zangu, ibada, salati wa nusuki, na vichinjo vyangu.
Wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na umauti wangu, zote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lahu, usije ukamshirikisha katika ibada. Na muktadha wa hali ya dhikri, baada ya kueleza kukiri kuwa Allah ni mlezi, ukakiri kwamba hakuna anayestahiki ibada kamili na kumpwekesha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe vyote viko chini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, Mola wa walimwengu, Mola wa kila kilichokuwa na uhai na ambacho hakina uhai ni chini ya Allah. Ikiwa hivyo basi, muumini anaamini ya kuwa hakuna mwenye kuweza kumgusa walau punje, kumdhuru walau punje, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo ilikuwa itikadi ya masahaba, ndiyo maana Allah akawafungulia katika maisha yao. Na Sheikh akataja pia hadithi ya Mtume anamfundisha Abdullah ibn Abbas kwamba hakuna, lau walimwengu wote wakusanyike kwa ajili ya kukudhuru wewe, hakuna atakayeweza kukudhuru isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu unaitoa wapi? Na wewe ni muumini, unaswali sala tano, unampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwenye ile dhikri. Baada ya kutaja kwamba Allah, kukiri kuwa Allah ni mlezi, kisha mwenye kustahiki ibada, dhikri inafuata ya tatu inasema anakiri kwamba neema zote, abu laka bi ni'matika alayhi, nakiri neema zote ni wewe umeniruzuku. Nani alikuwa na kuruzuku hali ya kuwa ukiwa tumboni mwa mama yako? Nani sasa hivi alikupa uhai unatembea? Mwanadamu ni dhaifu, lakini kwa neema ambayo Allah amempa anadhani ya kuwa yeye ni mwenye uwezo wa kila kitu. Wanadamu wanatishiana hali ya kuwa pumzi wamekopeshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zote za Allah, mtu anasahau. Sasa hivi huwezi kujua neema mpaka neema ikutoke, ndio utajua ulikuwa kwenye neema. Nenda hospitalini, angalia wagonjwa wale, utasema kweli Allah mimi ameniruzuku neema kemkem. Shekhe au dhikri inaendelea kusema wa abuu laka bidhambi au bidhunubi, abuu laka bini'matika alayya wa abuu laka bidhambi. Kisha baada ya kukiri kuwa neema zote ni za Allah, akakiri ya kuwa makosa aliyoyafanya ni kutokana na yeye makosa yake mwanadamu. Anaomba Allah amsaidie haya makosa, madhambi yasije yakawa ndiyo hatima ya mwanadamu, kwa sababu Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, musiba wowote ambao umewapata tambueni ya kuwa haikuwapata isipokuwa kwa chumo la mikono yenu. Madhambi ya mwanadamu ndiyo yanamwangamiza. Ndiyo mwishoni akamwomba Allah msamaha, Allah amsamehe. Baada ya kuleta utangulizi mzuri, anamwomba Allah msamaha, na ndiyo ikawa haki ya yeye kuingia peponi. Na hii ndiyo ilikuwa ufupisho, na kama kuna mapungufu yoyote basi ni kutokana kwangu mimi na shetani, na Allah tuwafikishe kwa yale yaliyokuwa na khairi. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.